Jana, siku ya jana, kiongozi Eva alitufundisha Forsage, fursa ya Forsage kwa kina, akaenda deep kuwaonyesha Forsage inafanyaje, Forsage katika blockchain inakaa wapi. Forsage sio kampuni, sio taasisi, sio investment, sio chochote isipokuwa Forsage ni application ambayo imewekwa ndani ya blockchain technology. Sasa hiyo Forsage ambayo imewekwa ndani ya blockchain technology ni kwa sababu blockchain zinaruhusu, kodi za blockchain zinaruhusu miamala, I mean applications kutengenezwa juu yake. Hizi applications zinaitwa smart contract. Sasa smart contract ni applications ambazo zipo katika mapinduzi ya nne ya viwanda, lakini katika mapinduzi ya tatu ya viwanda au internet version 1 na yenyewe ina applications zake. Applications kama Instagram, applications kama Facebook, application kama Zoom, application kama YouTube. Hizi ni application ambazo zipo katika internet version 1, lakini internet version 2 au blockchain ina applications zake. Sasa applications za internet version 1 zenyewe hela zote zinaenda kwa wamiliki. Ndio maana unaona haya ma application ni wamiliki wa haya ma application wanakuwa ni matrilionea, wakati watumiaji wanakuwa wana room yoyote ya kutengeneza pesa. Lakini applications zopo katika mapinduzi ya nne ya viwanda, zile applications ziko decentralized, zinampa kila mtu umiliki na zinampa kila mtu nafasi ya kutengeneza pesa. Kwa hiyo kwa wakati huu ambapo watu wengi hawajazishtukia, ambapo watu wengi hawajazifanya, ni fursa kwako, kwa sababu dunia itakapokuja kuamka, kila mtu akawa na kismati chake contract ambacho kinamuingizia hela. Utakapokuwa unaenda sasa uwape hii habari, hautawapata. Yani kila mtu atakuwa ni mjuaji, kila mtu atakuwa anapata. Kwa hiyo wakati wa kupiga biashara ni sasa, wakati wa kupiga hela ni sasa, wakati wa kupiga kazi kwa nguvu ni wakati huu. Watu wakija kuamka, ma smart contract yako ya zaidi ya 30,000 yapo, na kutokana na utandawazi. Mlimsikia rais alisema hivi, aliwaambia Bitcoin, I mean, BOT kwamba bwana, kuna hizi fedha katika maendeleo kuna fedha za kigeni za kidijitali zimekuja, cryptocurrency. Umeona, akaongelea na blockchain. Hebu litazameni, lifanyieni kazi, kwa sababu hawa watu, wananchi wetu hawa, kutokana na utandawazi watakuja kujua. Sijui, yani yeye hana uhakika kama wameshaanza, lakini anajua kutokana na utandawazi hawa wananchi watakuja kujua, na wakitakuja kujua katika kupitia nchi nyingine kwa sababu huku yeye hajui kama kuna elimu, hajui kuna watu kama wanavifanyia kazi, lakini kupitia nchi nyingine watu wetu watajua, na wakishajua maana yake siku zote ile itakuwa nyuma, yani itakuwa nyuma. Lakini mabadiliko yanapaswa kuanza na taasisi na taifa kama taifa, ili taifa liweze likawa lenyewe liweze likacontrol. Lakini sasa watu sasa watakapokuja kuingia wote kwa pamoja, na serikali ikawa imeshaingia na taasisi zikawa zimeshaingia na watu wakawa wametengeneza ma applications yao, maana yake wewe utokaa upige hela tena kama ambazo utazipiga wakati huu ambapo watu wengi hawafahamu. Forsage kama Forsage ina watu 1,600,000 dunia nzima. Kwa hiyo sasa hivi ndio muda, pambana sasa hivi ili vuguvugu likipita huo umepiga hela. Hizi siku 100 zikipita huo umepiga hela. Watu wengine wakishaamka wewe ulishapiga hela. Wakiwa wanatafuta zile cryptocurrency, wakukute wewe una cryptocurrency, cryptocurrency zako zianze kupanda thamani ukiwa nazo mkononi. Kwa kuna chansi kubwa sana ya kuwa matajiri katika kipindi hiki, kwa sababu utajiri wa dunia unahama katika biashara nyingine zote, unahamia katika mapinduzi ya nne ya viwanda, unahamia katika blockchain technology. Sasa hiyo ndio call yangu siku ya leo. Sasa tunapokuwa tunaiona Forsage ambayo jana imeelezwa kwa kina kabisa, imeelezwa vizuri sana na kiongozi Eva. Hivi vipande hivi ni vyanzo vya mapato, ni vyanzo vya mapato. Kwa nini? Ni kama duka, kwa sababu duka kuna bidhaa ambazo unakuwa unauza. Sasa katika hili duka lako la kwanza una bidhaa ambazo zinauzwa kwa dola 5 5. Kuna biskuti au kuna maziwa yanauzwa kwa dola 5 5. Duka lako la pili kuna bidhaa ambazo zinauzwa kwa dola 10 10, au kama ni hoteli ni vyumba vya dola 10 10. Ukiingia duka lako la tatu au hoteli yako ya tatu ni vyumba vya dola 20 20. Kwa hiyo wewe unaweza ukaamua mwenyewe, je, uwe na hoteli yenye vyumba vya dola 5 5? Kwa sababu huwezi ukarukia ukawa na hoteli yenye vyumba vya dola 9,900. Lazima uanzie dola 5, uende dola 10, dola 20, dola 40, dola ngapi. Kwa unayo nafasi ya kusogea. Ndio maana wameiweka hivi vyumba viwe bei rahisi ili kila mtu aweze kuanza na aweze akagrow hatua kwa hatua. Kwa hiyo tungesema kwamba hii program nzima yote unatoa milioni 50, watu wengi tusingeipata. Kwa hiyo wewe ichukulie kwamba hili ni duka ambalo bidhaa zake ni dola 5 5. Hili ni duka ambalo bidhaa zake ni dola 10 10. Hili ni duka ambalo bidhaa zake ni dola 20 20. Hili ni duka ambalo bidhaa zake ni dola 1,250. Hili ni duka ambalo bidhaa zake ni dola 2,500. Na hili ni duka ambalo bidhaa zake ni dola 9,900. Sasa wewe malengo yako ni yapi? Malengo yako wewe ni kupata dola 139,500. Okay, ngoja tuangalie dola 1,935. Tuweke hapa, mimi nitachora. Nitaichora hapa. Nitaichora, ngoja nitafute sehemu ya kuchorea. Malengo yako wewe, kwanza malengo yetu ni kupata dola 139,475. Hayo ndio malengo yetu kama community. Labda wewe malengo yako ni kupata dola 50,000. Ndio malengo yako, wala hautaki mambo makubwa. Dola 50,000 tu upate kama milioni 100 basi. Hilo ndilo lengo lako. Ukiwa na hili duka ambalo linakupa wewe dola 5 5, maana yake chukua dola 50,000. Ngoja nitafute hii. Ngoja nionyesheni kitu hapa. Ngoja nikate hii. Nichague hii hapa. Ngoja nichague hii. Ngoja nichague hii. Okay. Sasa wewe duka lako, alafu ngoja niende hapa nipige online. Haya, tuchague calculator. Tuseme wewe malengo yako ni kupata dola 50,000. Hii hapa. Ukataka ukawa una duka lenye unaouza bidhaa za dola 5 5. Yaani una level 5, una level 5. Utahitaji upate malipo 10,000. Itabidi upate malipo 10,000 ndio upate dola 50,000. Haya malipo 10,000 utayatoa wapi? Yaani kama sisi timu yetu combined hatujafika, ndo tumefika 1,000. Yaani timu community nzima ya Achievers International tuko book. Maana yake wewe inabidi upate hii community nzima alafu waongezeke mara 10 ndipo uweze ukafikisha lengo lako la dola 50,000. Ndio ufikishe hilo lengo. Kwa sababu wewe umeamua kuchezea katika level ndogo. Lakini ukija katika hii level ya 10, hii level ya 10 hii hapa, dola 2,500. Dola 2,500. Sasa kama wewe shida yako ni dola 50,000, shida yako ni dola 50,000, Sawa, hii hapa ukagawia kwa dola 2,500, utahitaji malipo 20. Maana yake hapa sasa hivi kutokea kwenye 10,000 mpaka kwenye malipo 20. Ukiwa na level ya 10 sasa, level ya 12, wewe una shida yako ni dola 50,000, dola 50,000 ukagawia kwa dola 9,900, maana yake unahitaji malipo matano. Umeona? Maana yake wewe unahitaji malipo matano tu. Sasa yapunguze hayo malipo matano, pata malipo matatu hapa, yani pata x3 malipo mawili, x4 pata malipo matatu. Si malipo matano ni 50,000. Aya, rudi tena hayo hayo malipo matano, rudi X level ya 11. Level ya 11 ni dola 5,000, dola 5,000, 5,000, dola malipo matano mara dola 5,000 ni dola 25,000. Kwa hiyo hapo utakuwa umepiga dola 70,000. Ulipopiga dola 70,000, njoo level ya 10, level ya 10 dola 2,500 zidisha mara tano, utakuwa umepiga dola 12,500. Kwa hiyo ukiongezea kule imefika karibia dola 80,000 na kitu, almost dola 90,000. Kwa hiyo maana yake mtu ambaye amefika level ya 12 anaweza akaenda na watu wachache akafika level ya 12, akafika level ya 12. Utaangalia kwa mfano, ngoja niende nikatafute akaunti moja hapa. Angalieni hii akaunti hii hapa namba 406. Angalieni hii akaunti. Hii akaunti ina watu wawili. Ina watu wawili. Hii akaunti imefika level ya 10 X3, imefika level ya 10 X4. Kwa ikipokea malipo mawili ya X4 kama ambavyo imekuwa ikipata hapa na malipo matatu ambayo imeyapata hapa. Tuseme ikipokea malipo matatu itakuwa imepokea dola 7,500 hapa. Ikipokea dola 7,500 hapa ukaziongezea hapa, ina maana zitakuwa zimefika dola 23,000. Zitakuwa zimefika dola 23,000. Akiwa na watu wangapi? Wawili. Dola 23,000. Akisogea sasa dola, akiongezea sasa dola 12,500 za level ya 11, alafu akaja akaongezea na dola 50,000 za level ya 12, maana yake huyu mtu atakuwa yuko kwenye potential ya kutengeneza ile dola 139,475. Hata hajafikisha watu watatu. Yaani hapo hajafikisha watu watatu. Lakini yule mtu mwenye watu watatu, mwenye watu wanne ambao watu wake wakabebana wakafikisha level 12, maana yake zile hela zitaenda, kwa sababu wewe mtu inabidi tu piga wewe cycle moja. Cycle moja ya X3 ni malipo matatu, cycle moja ya X2 ni malipo matatu, haya ni malipo mawili tu. Kwa hiyo matatu na hapa ni matano. Matano huku ni dola 50,000, ni dola 50,000. Hapa ni dola 25,000. We endelea, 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 we jumlisha zote, we jumlisha zote zile, uone utakuwa umepata kiasi gani, uone utakuwa umepiga kiasi gani. Ndio maana ukiangalia hapa katika level ya kwanza ambapo watu wengi wako hapa, yeye kapokea malipo, kapiga cycle ya kwanza, kapiga cycle ya pili, kapiga cycle ya pili, yani amepokea malipo katika cycle ya kwanza, kapokea malipo katika cycle ya pili, kapokea malipo katika cycle ya tatu. Umeona? Umeona hapo? Hapa 5, 10, 15, 20, 30, 25, 30. Umeona kapiga haya malipo.
Haya malipo. Kwa hiyo ina maana hii timu yake ikipambana, yani wakapambana akafika na watu wake, maana yake huu utaratibu wa haya malipo sita, haya malipo sita ambayo ameyapokea 1, 2, 3, 4, 5, 6, haya malipo sita yataanza kuhamia kwenye level inayofuatia, yataenda yatahamia level inayofuatia, yatahamia level inayofuatia, yatahamia level inayofuatia, yataenda mpaka level ya 12, kwa sababu watu si wanapanda. Umeona, haya malipo yote sio kwamba yeye amesajili watu wawili, lakini haya malipo mengine yote yametokana na recycles. Ndio maana ukiangalia aliyemlipa hapa ni 1292 huyu hapa. Huyu 1292 akampa tena malipo, 1292 tena akampa malipo, 1292 tena akampa malipo. Huyu mtu mmoja tu kampa lipo moja, kampa lipo la pili, kampa lipo la tatu, kampa lipo la nne. Yaani mtu huyo huyo mmoja katika hiyo slot kampa malipo manne. Kwa hiyo maana yake huyu downline wake anafanya kazi. Kwa ina maana ni lazima amwangalie sana, vipi uko vizuri, mambo yanaenda vizuri nini, ili huyu mtu alichofanya katika level 1 afanye katika level ya pili, afanye katika level ya 10, afanye katika level ya 15. Hiyo ndio kazi ambayo mtu anatakiwa kufanya. Yaani kuliko kuhangaika na kitu kingine, wewe deal na downline wako yule anayekuletea mapato, wewe deal naye, hakikisha yuko vizuri. Yes, umeingia kwenye Zoom, uko wapi? Kwa leo unapiga mikutano wapi? Wewe mlinde na yeye na huyu naye. Sasa angalia huyu namba 1292 huyu, muangalie sasa na yeye. Kuna kitu nataka muone hapa. Kuna kitu nataka muangalie hapa na mjifunze. Angalia huyu 1292, huyu 12 paste. Huyu 1292 ukiangalia utaona kama ana watu 7. Ngoja hapa iko inafunguka. Utaangalia hapo utaona yuko utamwona yuko na watu 7. Bless you. Utamwona yuko na watu 7 hapa. Lakini ukija katika hii level ya kwanza, angalia hii account 1357 imempa lipo la kwanza, 1357 ikampa lipo la pili, 1357 ikampa lipo la tatu, 1757 ikampa lipo tena ka recycle la nne, 1357 ikampa lipo la tano, 1357 ikampa malipo 6. Yaani ina maana huyu mtu kampa malipo 6. Sasa huyu mtu atakuwa ni mwenda wazimu sana akiacha kushirikiana na huyu mtu ambaye amempa malipo 6 ili waende naye mpaka level ya 12. Alichokifanya huyu mtu aendelee kumpa. Ndio maana nawaambia kwamba hizi Forsage ina malipo endelevu. Hiki kitu kinachoendelea hapa level 1, watu wakianza kusogea level, hiki kitu kitahamia level 2. Kikihamia level 2, watu wakizidi kusogea level, watu wakawa wanakuja, mkawa mnawavuta watu wenu, hiki kitu kitahamia level 3. Huku unaweza ukawa unaona unapokea lipo moja, unapokea malipo mawili, baadaye zitaendelea kuja kwa sababu watu wanaendelea kuja. Kwa hiyo maana yake aim yetu iwe ni kumove kutokea ulipo kwenda siku zote. Kwa hiyo maana yake hii biashara itakuwa endelevu, vitakuwa vinakuja vizazi vingine vyote vinakuwa vinafika level ya 12, vinafika level ya 12. Kwa hiyo watu wengi sana wakihamia katika level za juu, ina maana hii namba itaendelea. Lakini namba ukiipunguza zikabakia tu malipo matatu, malipo matatu tu, net yake ni dola 139,475. So, ukija ukamwangalia huyu, nataka muangalie kitu kimoja ambacho nataka kuambia kwamba wewe unapaswa kudili na nini ili wewe kuweza kufanikiwa. Lazima uangalie partners wako ambao ndio wanaokupa malipo. Ukishawaangalia hao partners wako wanaokupa malipo, fanya kazi karibu nao watu, waangalie hao watu, wafikishe wale kule unapokuwa unataka. Ukiangalia huyu partner hapa, ukiangalia huyu kwa mfano, tuangalie katika level ya kwanza hapa. Katika level ya kwanza huyu amepata dola 50, lakini tuangalie hizi zimetokana na nini. Huyu mtu kampa lipo la kwanza, kaenda kampa lipo la pili, kampa lipo la tatu, kampa lipo la nne, Kampa lipo la tano, kampa lipo la sita, kampa lipo la saba, kampa lipo la nane, kampa lipo la tisa. Maana yake huyu kampewa malipo 9 na huyo mtu, alafu we unahangaika kwenda kuhangaika na watu wengine badala ya kuweka nguvu hapa. Ndio maana tunapokuwa tunasema to build deep biashara, to build deep, tunakuwa tunamaanisha kwamba wewe usianze kubuild wide. Ukibuild wide, maana yake watu kama hawa inabidi hawa uwasaidie, muondoke nao mfike level ya 12. Na huyu imekuwaje akaweza kumpa huyu malipo 9? Maana yake kuna watu wanaompa hiyo hela. Kwa maana yake watu wetu, macho yenu yawepo kwa hawa watu, ili hawa watu wasogee. Wakisogea wakisogea game yao wakaihamishia kule, ndio hicho kitu. Maana yake ni kwamba utakuwa unafanya biashara, umeona, unapokea malipo mazima mazima, lakini utakuwa unapokea biashara ya malipo mazima mazima ya dola 2,500. Sasa ukiangalia yule akipewa, huyu hapa akipewa malipo 9 ya 2,500 ya yule wa chini. Sasa huo ni utajiri wa aina gani? Na sio kwamba hakiwezekani. Kama kimewezekana katika level 1, kitawezekana level ya pili, level ya tatu, itaenda itapungua, lakini utaenda naye mpaka hata utaishia hapo kwenye malipo 5 au 4 au zaidi, kwa sababu kazi inaendelea kupigwa. Kwa hiyo hii kazi, hii momentum inapaswa kuendelea, na tunaendelea kufanya duplication kubwa sana. Leo nilikuwa niko nafurahia sana. Kuna mtu mmoja anaitwa Matara Junior au Amos, kapiga zoom moja matata sana. Yaani zoom ambayo huwezi ukaamini kwamba huyu mtu kweli miezi miwili iliyopita alikuwa hajui kitu kinachoitwa blockchain, lakini sasa hivi ameweza kufanya. Maana yake ni kwamba hata sisi katika Achievers Academy tumepata walimu wengi ambao tumeduplicate, wameenda kufanya vile vitu. Kwa hiyo duplication katika ufundishaji, duplication katika uongozi bora, duplication katika mapato. Sasa kwa hiyo hii ukizingatia kitu ambacho alichofundisha Eva jana, hii Forsage ni platform, ni application, lakini hii website sio Forsage. Hii website ni interface, hii ni application, hii ni kiungo ambacho sisi kinatupeleka katika blockchain. Ndio maana hata ukiingia katika ile Binance Scan ukaenda utaona kabisa kule kuna makodi tu. Kwa hiyo yale makodi watu wengi hawawezi wakayatafsiri. Kwa hiyo sasa ambavyo hawawezi wakatafsiri, basi maana yake ni kwamba wale watu inabidi watumie website ili kuweza. Kwa hiyo hii website inakupa tu statistics. Ukikliki hapa hamna hela yoyote hapa. Hela ipo kwenye wallet. Kule ndio hela ipo. Hii hela hapa hamna, ila kwenye wallet ndio kuna kuwepo kuna hela. Kwa hiyo maana yake hapa inakuwa inaonyesha statistics ya kila kitu ambacho kinakuwa kimeendelea katika mfumo. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho wote tunatakiwa tukifahamu, tukizingatia mafundisho. Kwa maana yake ni lazima tuende tuka build deep, tuende tukaangalia wale watu wetu wa chini, kila mtu akiwa na power line yake. Ukiwa unaangalia mimi biashara yangu imeishia wapi. Kwa mfano kama ukiwa unaangalia hii account hapa. Hii account ukiingia katika partners, utaona kabisa kwamba katika structure wako partners 826, 824. Maana yake huyu kuna watu wengi wako chini. Maana yake huyu lazima aende akapeleleze, aende atembee, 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 atembee mpaka kule kulikoishia kule. Kuna nini kukigota, maana yake huko haiwezi kaendelea kama tukiwa tuna build deep. Kwa hiyo tukiwa tunatumia katika ule mfumo wa power line, mfumo wa hizi Freedom 12, maana yake lazima tuchunguze kule chini tunaendaje. Kwa hiyo sasa ndugu zangu, so far so good, so far so good, kwa sababu hata ukiangalia katika timu yetu, hata yule mtu ambaye ana ID, ambaye hata yule mtu ambaye ana ID ya kwanza, ile account ya ile ya kwanza ambayo ina mtu mmoja, kiukweli ni mmoja kwa sababu akaunti nyingine ilikosewa. Ndio maana ukiangalia huku kote Huku kwingine kote ni mtu mmoja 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 ameenda mpaka level ya 10. Hii account imeshafika level ya 10 X3 na X4, na hata ukienda ukaangalia partners wake, huyo partner mmoja utaweza kumuona na yeye amefika level ya 10 X3 na X4. Kile ambacho kilikuwa hatukifanyi tulikiacha ni kimtu huyu hapa kiko level 1 na akijasajili mtu hata mmoja, na chenye kinaendelea kupiga. Maana yake kiki account kingekuwa kime upgrade. Umeona hapa kimepiga dola 15 katika level 1, kingekuwa kina upgrade hapa hakiwezi kupata tena, kwa sababu hela watu waliomzunguka wamehama huku level 1, wamehamia. Kwa hiyo kangekuwa kana upgrade, inaonekana kangekuwa kako kanapiga hela, kangekuwa kanapiga hela mara tatu. Kama kangeenda kaka upgrade X4, kangekuwa kanapiga hela tatu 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 tatu, kanaenda tu kanapitia humo humo kanaenda. Lakini sasa hiki kitu mnaweza mkaona kabisa ni wapi ambapo tumefika. Hapa huyu mtu kabakiza level mbili, level mbili tu kumaliza, na nina uhakika wiki hii hii account inaweza ikaenda level ya 11, wiki ile nyingine ikamaliza level 12. Sasa hapa maana yake ni kwamba tunapaswa kwenda kufunga mkanda katika masomo, tunapaswa kwenda kufunga mkanda katika utendaji kazi. Tunapaswa kupiga Zoom nyingi sana, Zoom nyingi sana, meetings ndogo ndogo kwa umakini sana, ili tuweze tukapata matokeo. Sasa ndugu zangu, hapa nikiangalia ninaona saa moja na dakika, amini saa 4:34 ya Tanzania. Ngoja niangalie washiriki waliopo on board. Unaona washiriki walioko on board. Yes, nawaona wengi. Mimi nataka nimpe nafasi kiongozi Kifaru. Umeona? Nataka tupe kiongozi Kifaru. Leo ni katikati ya wiki. Ni siku ya Jumatano. Tupo katikati ya wiki. Kuna kazi nataka kujua katika haya masomo ambayo tumejifunza blockchain, jana kiongozi Eva akafundisha, leo sasa nimegusia sasa practically katika nusu saa nini kimefanyika. Sasa kiongozi Kifaru, hebu nataka utupe hali ya kwenye field. Hali ya kwenye field ni kwamba tunapoenda Ijumaa tunaenda kugraduate, na katika kugraduate ndo siku ya evaluation. Ijumaa ni siku ya evaluation. Ni evaluation ya nini kimefanyika. Wakina nani wameenda diamond level, wakina nani wameenda zile nini executive level, wakina nani wamefika wapi, timu zinaenda wapi. Katika hii nataka kujua application ya haya mafundisho ambayo tuko tunawaambia. Je, mna apply vipi? Mmefika wapi? Tunaelekea wapi? Yani picha kamili ya kwenye field. Tupe practical example ili sasa tuweze tukaihusianisha sasa na yale ambayo tuko tunasoma. Je, ni kweli watu wanatengeneza pesa? Je, ni kweli watu wanatengeneza malipo mazima mazima? Je, ni kwamba hii Forsage ni platform ambayo watu wanaifanyia kazi? Kwa hiyo najua una mambo mengi ya kutuambia. Kiongozi Kifaru, karibu. Unaweza ukajiunmute. Kiongozi Kifaru, sijui unanisikia? Kiongozi Kifaru. Kiongozi Kifaru, wewe ni co-host, unaweza ukaji unmute. Haya, mtanisaidia kumshtua kiongozi Kifaru kwa sababu sasa hivi hapa inabidi nianze kuwa nafuatilia. Nataka nianze kufuatilia. Inawezekana mimi niko nafundisha hapa, kumbe watu wako huko wanafanya vitu vingine, yani hata hujui kama wako wanafanya. Sasa natafuta viongozi wale wakubwa ili watupe hali inavyokuwa inaendelea kule mbele. Ngoja niangalie kiongozi mwingine, kwa sababu bila kupata assessment. Hebu viongozi, kama kuna kiongozi ambaye anaweza akamsaidia Kifaru, anaweza akanyosha mkono ili aweze kutupa assessment ya kile kinachoendelea kwenye field katika siku ya leo, kinaendeleaje, somo la blockchain, somo la cryptocurrency application, watu je wanapata picha inaendaje? Niliwaambia jana, leo tutakuwa nitaongea, lakini pia tunapaswa kupata kiongozi yoyote ambaye yupo anaweza akanyosha mkono, alafu basi tukamwanimute. Nataka niwasikie na nyie. Naona Ibrahim naona tayari ameshaji unmute. Jamani, hili ni somo la muhimu sana, ni somo la muhimu sana kuweza kupata fikra tunapoelekea. Kiongozi Ibrahim, karibu sana.
Okay, nikushukuru sana Kiongozi Goodluck kwa namna ambavyo umeendelea kutufundisha pamoja na kiongozi Eva, Joseph na wengine. Yamkini kwamba tangu siku ya kwanza tumeanza kujifunza habari za biashara hii, nimekuwa nikiendelea kufuatilia na kufuatilia na kufuatilia. Kila siku huwa napata ka point kamoja, leo natoka na haka, kesho na haka na haka, najikuta kwamba tunapata uzoefu. Naam, kuhusiana na swala la crypto kwamba hali halisi huku ground inaendaje, mimi binafsi hapa nipo level ya 9, lakini namshukuru Mungu kwamba mambo yanaenda vizuri, na hapa nasubiria tu nimalize level ya 12. Kitendo cha kumaliza tu level ya 12, sasa hapo ndo zinaanza fujo, maanake naanza kuonesha kuuza sasa zile Binance na kuonyesha kwamba pesa hii hapa. Kuna watu hawaamini, wale ambao ni wageni kabisa, wanakuambia je, hizo hela zinatoka hivi? Kuna mtu ambaye ameshawahi kufika 12 akazitoa? Sasa wanatafuta nani evidence, lakini huyu ni kwa mtu ambaye anakuwa ni yaani kwamba ni mzito tu kuelewa, lakini exactly kwamba iko wazi kwamba hizi unatoa unauza tena siku hiyo hiyo muda huo huo. Naam, kwa sasa mwitikio of course ni mkubwa, japokuwa kwamba si wote utakaoenda kuelezea habari za biashara wakakuelewa. Wapo wataanza, wapo watakaosema ngoja, wapo ambao hata ifanyeje hawataweza kuanza biashara. Kwa hiyo biashara inaenda vizuri kabisa, tunamshukuru Mungu na natumaini kwamba ndani ya miezi hii kabla ya huu mwaka kuisha, watu wengi watakuwa wamejoin Forsage na watakuwa wametengeneza pesa nyingi sana ndani ya mwaka huu. Kabla mwaka haujaisha, mambo yatakuwa ni makubwa sana. So Mr. Kiongozi Goodluck, tunashukuru tunavyozidi kujifunza. Natumai kwamba tutafanya maajabu, tutafanya vitu vikubwa, tutafanya hii Forsage X3 na X4 tutamaliza, tutaenda tutafanya XXX, bado hata hiyo X Gold tutaweza kufanya, maana tunaenda kujenga timu moja kubwa sana, timu kubwa sana, ambapo tukishakuwa wengi tukawa na organization yetu under Moreka, of course ni kiongozi ambaye tunaenda naye vizuri, tutaweza kufanya vitu vikubwa sana. Cha msingi tuzidi tu kupeana elimu ili tuweze kufikia mbali. Naam, naomba nirudishe kijiti kwako kiongozi Goodluck ili uweze kuendelea. Cha msingi tuendelee kufanya kazi, tuendelee kushirikiana, tunaiona kesho yetu ya neema, na hiyo kesho sio mbali, mwezi huu, mwezi ujao tunaweza tukaanza kupata hizo neema tunazozisema, tukaanza kuuza BSD wale ambao tutakuwa tumeshafika level ya 12, maana hicho ndicho kinachotakiwa. 12 ukishafika unaanza kuuza. Hapo sasa inakuwa ni mwendo wa mapesa tu, lakini bado safari ya Dubai ipo, tutakuja Dubai na hapo sasa utaanza kutuandalia mahali pa kununua. Tutaki tuende tukanunue kama Mbagala, nataka Oysterbay ya huko, posta ya huko Dubai, pale pale ndo tunanunua, alafu mambo yanaendelea. Tunaonyesha kwamba inawezekana, kwa maana ndani ya Tanzania watu hawaamini kama inawezekana kufika level ya 12, lakini sisi tunataka tuonyeshe kwamba inawezekana, na hapa tuna set benchmark ambapo swala la mtu anayeanza tu biashara atakuwa anaweza kufika level ya 12 ni kwa sababu kwamba alishaona fulani alishafika, hivyo na yeye anaonekana kwamba atafika, lakini kama hajawahi kuona, ndio maana kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema haiwezekani, lakini sisi tunaonyesha kwamba Inawezekana. Kama sasa tupo level ya 10, level ya 9, ya 8, wapo wengi tu wako level ya 7. Kwa hii inawezekana na yamkini tutafanya mambo makubwa ndani ya mwaka huu. Nirudishe kijiti kwako kiongozi, Goodluck. Asante.
Wow, kiongozi Samuel, nimeweza kukupata sana na nimefurahia ile kutupa ripoti kwamba mambo yanaenda vizuri na watu wako excited na application ya yale mafundisho ambayo tunayafanya. Tumeyaona, mimi binafsi nimeona kule katika timu nyingine ambazo nazifundisha, lakini pia nimeona hizo duplication zikifanyika katika kwenu, na ni kwamba umesema kwamba hii reorganization chini ya kiongozi Mwoleka na viongozi wengine ni kwamba linazidi kukua. Kwa hiyo ni kwamba kitu ambacho nataka tu kuambia kwamba hii community tunapaswa kuilinda, tunapaswa kuilinda kwa elimu, tunapaswa kuilinda kwa uongozi bora ili waweze kutulinda vizuri kwa matokeo bora. Kwa hii timu ikiwa ina matokeo bora, basi maana yake ni kwamba ile community yetu tutailinda na ile community yetu tutaendelea kufanya nayo kazi, na tukiendelea kufanya nayo kazi ndipo ambapo hela zitakuwa zinapatikana. Ngoja nisikilize upande wa Mwebesa Aristides. Aristides, unaweza ukatupa ripoti, ukaweza ukatupa application ya hiki kitu mnavyokuwa mnakiapply hii elimu. Je, ni kweli kuna watu wanatengeneza? Hebu tupe picha inavyokuwa inaenda huko, tuone mambo yanaendaje huko.
Yes, asante sana kiongozi Goodluck kwa kuweza kunipa nafasi hii ili niweze kuzungumza namna elimu ambayo unaendelea kutupatia na viongozi kwa ujumla. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kupata neema ya kupata hii fursa kubwa ambapo tumeweza kuunganishwa na viongozi wakubwa ukiwemo Mr. Goodluck, Madam Eva, viongozi wengi, Mr. Moleka, Mr. Samueli, Mr. Yohana, wako viongozi wengi, Mr. Kifaru, ambao kwa kweli umeendelea kutufundisha na tumeendelea kuelewa. Na hususan haya mafunzo ambayo unaendelea kuyatoa kila siku ambayo unaendelea kuyapata, hata yale ambayo yanaendeshwa na Mr. Joseph saa 7 mpaka saa 8, na haya kwa upande wa timu yetu kuanzia saa 4, kwa kweli yameendelea kutunufaisha pakubwa sisi ambao tumeshaanza. Kwa kweli tunaendelea kupata maarifa ambayo yanatusaidia kwenye field kuweza kuwasaidia hata watu wengine, kuweza kutoa presentation kwa watu wengi na kuendelea kujibu maswali, kwa sababu hii ni teknolojia mpya kama unavyosema, mapinduzi yani ya viwanda, tunavyoendelea na sisi kuweza kutusaidia kuwafundisha wale. Kwa hiyo kwenye field kwa kweli ametusaidia na tunaendelea kuyafanyia kazi. Sawa, challenge haziwezi kukosa watu wote, kama kiongozi Samueli ambaye mimi namheshimu sana, ambaye anaendelea kunifundisha kila leo nikipata nafasi ya kujifunza kwake, kwamba challenge haiwezi kaisha, lakini kupitia mafunzo hii elimu ambayo mnaendelea kutupatia tunaona matokeo. Watu wanaendelea kuupgrade, watu wanaendelea kupokea na watu wapya wanaendelea kuingia kwenye hii platform. Kwa sababu mimi nilikuwa siamini kama ndani ya muda mfupi watu wanaweza kufika level ya 9, level ya 10, na mimi naona sasa hivi ninavyoona kwamba sasa hivi niko level ya 7, nimefunga kabisa level ya 7 na X3 na X4, lakini naona kwa umoja huu na hii elimu ambayo inaendelea kutolewa na watu wanavyoendelea kujifunza muda wowote, kwa hili tunazidi kusonga mbele na watu wetu, timu kwa ujumla. Hata anayeingia leo unamuona kabisa hii elimu anavyoendelea kujifunza, kwa kweli tunazidi kwenda mbele. Na hii elimu mimi nawaomba kabisa viongozi kupitia kwako Mr. Goodluck, Madam Eva na viongozi wote kwamba hii elimu kwa kweli tuendelee kuishikilia. Hata kama mtu ameanza leo, yani leo ndo mara ya kwanza kujoin hii Zoom, yani asiache, hii elimu ni kubwa, tuendelee kujifunza. Na maana kwenye feed kwa kweli mimi naona matokeo yake, inatusaidia pakubwa. Yaani wewe unapotoka kwenye hii Zoom umejifunza, hata unapoenda kukutana na prospect inakuwa rahisi kweli kujifunza na kumuelewesha mtu mwingine. Kwa hiyo mimi binafsi na timu kwa ujumla ninaona hii elimu inatusaidia sana na watu tunazidi kupata matokeo, inatusaidia pakubwa sana. Kwa hiyo kimsingi mimi najiona kwamba au naona kwa ujumla tutatimiza malengo kabla ya muda kupitia hii elimu ambayo unaendelea kutupatia. Lakini hii elimu kama tungekuwa tuipati, pengine tungekaa muda mrefu, hata miezi 6, mwaka. Lakini nikiangalia kwa muda huu hata hizo siku 100, kwa kweli naona kabisa watu tutafikia malengo kabla. Lakini kikubwa ni hii elimu ambayo tunaendelea kuipata.
Inaendelea kutoa matunda makubwa. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kuifanyia kazi. Mimi nashukuru sana kwa hii elimu. Yaani hata kama mtu ameanza leo, kama nilivyokuwa nimeshasema, hii elimu tusiache, tuendelee kuipata kwa sababu itafika, inatusaidia kila mtu aweze kujitegemea. Unapopata hii elimu, hata unapoenda field, kwa kweli unakuwa unajiamini. Ulikuwa hujui hata blockchain, ulikuwa hujui hata Forsage ni nini, lakini leo hii naweza nikasimama nikamfundisha mtu blockchain ninachokielewa, lakini najua nguvu nimeitoa wapi kwenye haya mafunzo ambayo tunayapata, ambayo yako kwenye muda tofauti tofauti kwa siku, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini pia Jumamosi kwenye master class inazidi kuonesha, inakuongezea motisha. Lakini pia hata ile Ijumaa ya graduation, mimi mwanzoni nilikuwa najua kwamba hata ile graduation haina haja ya kumwalika mtu ambaye hajaanza, lakini kumbe nilipoendelea kujifunza nikaona kumbe hii graduation day na yenyewe ni sahihi kabisa, kumbe unavyoingia wewe mwenyewe mwenyeji ambaye umeshaanza. Lakini hata mtu mpya ambaye akiingia akaona watu ambavyo hizi community yetu ya Achievers inavyofanya kazi, kumbe ni sehemu ya kujifunza na kumfanya mtu aelewe zaidi na aweze kuamka kuweza kufanya maamuzi mapema. Kama alikuwa bado ana sita, tayari aweze kufanya maamuzi na kuweza kuanza mapema ili kujoin hii community ambayo iko chini ya elimu. Naona kabisa hii community imewekeza kwenye elimu na elimu kwa kweli itatufikisha pakubwa sana. Kwa hiyo kiongozi, kimsingi mimi naomba kwa kweli mtupokee unavyoendelea kutufundisha, msituchoke. Kwa kweli mimi nasema safari ya Dubai naona kwa kweli tutafika. Kwa hiyo asante sana, tuendelee kupiga kazi. Mungu naomba utusimamie na hii elimu, msituchoke, muendelee kutufundisha. Naamini level ya 12 tutafika na tutafanya mambo makubwa kupitia uongozi ambao umeamua kuwekeza kwenye elimu. Asante sana kiongozi na viongozi wote ambao mmeweza kutusimamia na kutufundisha. Asante sana. Naomba nirudishe kijiti kwako, kiongozi Goodluck, ambao tuchoki unaendelea kufundisha na viongozi wote ambao wanaendelea kutoa hii elimu. Asante sana.
Umenifurahisha sana. Hapa naona huyu Flora alikuwa ameweka Flora, naona uko na share screen yako, utakuja kuonyesha siri hapa ambazo hazitakiwi kuonekana hapa, kwa sababu ukisha screen maana yake ni kwamba kuna kuwepo kuna ngoja ni kazi ni ndogo tu. Okay, naona Flora ameweza kuachia. Nampongeza sana Bwana Mwebesa, ameongea mambo mazuri kwamba elimu wanayoipata hapa inaenda kuwasaidia kutengeneza hela field, kwa sababu ukiwa kwenye field mimi sipo, ukiwa kwenye field Eva hayupo, na sio kila mtu ataingia kwenye Zoom. Kwa elimu unayoipata hapa ndio urithi wako, ndio ufunguo wako wa maisha, kwa sababu yani ni elimu ambayo unaenda kuiapply. Uhitaji ajira, uhitaji cha cheti, uhitaji cha nini. Mtu atakusikiza unaongea kitu kinacho make sense, atakusikiliza. Kaongelea graduation. Graduation ni marketing tool nzuri sana ambayo tunaweza tukaitumia. Sasa hivi graduation yetu inapendwa mno, yani inapendwa mno. Kuna watu sasa hivi hapo wako wanasubiria Ijumaa ifike, na ndio maana Ijumaa wanaingia watu wengi sana. Kwa hiyo ile ni tool kubwa sana ya marketing ambayo nadhani kama mtu atakuwa ni mjanja, hakikisha kwamba wale watu wako wanakuwa wanaingia. Kwa hiyo asante sana kiongozi Mwebesa. Ngoja hapa tumsikilize kiongozi Yohana, naona amenyosha mkono. Kiongozi Yohana, ngoja nikupe co-host na unaweza ukajiunmute. Tuambie huko katika field, kwa sababu tusipopata feedback tuweze tukaangalia kwa wiki ijayo itakuwaje. Karibu kiongozi.
Nashukuru sana kwa ujumla hapa ni Goodluck na viongozi wote na Madam Eva, Mr. Protas. Sijui mnanisikia?
Tunakusikia.
Okay. Mr. Protas, kwa namna mnavyojitolea na kujituma kuhakikisha sisi tunaweza kupata madini, tunaweza kupata chakula cha ubongo, kuhakikisha tunapoenda field kuwa tunaweza ku represent kitu ambacho tumeweza kujifunza.
Lakini pia nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ya kipekee na kwa namna sisi tulivyopata hii fursa kupitia kwa Mr. Moleka. Ni kweli ni mtu ambaye binafsi namwadmire sana, nampigia saluti kubwa sana, sababu siku ananikalisha chini kunipa hii fursa, nilimuuliza swali dogo sana, nikamuuliza hivi, unaamini kweli tunaweza tukatoboa level ya 12? Akacheka sana, akasema Yohana, naamini tutatoboa nguvu ya Mwenyezi Mungu na kwa uwezo wa Mwenyezi.
Naona kiongozi Yohana kajimute. Okay. Kiongozi Yohana, unaweza ukaendelea.
Halo? Yes, tulikuwa wachache sana, tulikaa kutafakari, je, tunafika wapi? Ukiangalia kwamba tulie tutakapopata mafunzo mazuri kwa teknolojia mpya, mapinduzi ya nne ya viwanda, tutaweza kufikia watu wengi sana. Ni kweli tulihudhuria kufanya Zoom nyingi sana, Zoom nyingi na Madam fanya Zoom nyingi na Mr. Protas kuhakikisha tunapata kile tunachokihitaji. Kwa hiyo tunashukuru Mungu mpaka leo ukiangalia structure ya The Champion tunaona kweli tuna mafanikio makubwa. Ukiangalia tuko level ya 9, upline wetu iko level ya 10, lakini watu wengi sana, wengi sana, viongozi wengi sana wako level ya 7, level ya 8, level ya 6 ndio usiseme, level ya 5 ndio wamejaa. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ana kiu ya mafanikio, kila mtu ana njaa ya kufika level ya 12. Kwa nini? Kwa sababu tuliona kituo cha mwisho cha kupumzika ni level ya 12. Kwa huku pengine kote ni jua tu, mtu huko kwenye level ya 12. Kwa ndio maana unaona kila anayeingia kwenye hii platform, kila anayeingia Champion, sehemu ya kupumzika ni level ya 12. Humo bidhaa anahitaji kivuli, kila mtu anahitaji maisha mazuri, kila mtu anahitaji mafanikio. Tunaambia mafanikio ya 12, ndio maana unaona kuja kwa spidi kwa kile anachokihitaji. Ndio maana kwenye mafundisho tunasisitiza watu wengi waingie Zoom, lakini bado kuhudhuria Zoom na kupata mafundisho ni sawasawa. Mimi huwa na wacheza ngumi kwamba unakuwa na kocha unafundishwa vizuri, lakini kumbuka kocha hawezi kuingia kwenye ulingo. Kwenye ulingo unapanda peke yako na mpinzani. Ni the same vile vile umejifunza mafunzo, lakini nani anataka kwenda kumwelezea mtu? Ni wewe mwenyewe. Sasa apply kile ambacho umefundishwa, apply kile ambacho umejifundisha, apply kile unachokifahamu, mwelezee mtu kuhusu teknolojia mpya. Kwa nikianza kuelezea masuala ya teknolojia, ni kweli sasa hivi watu wanaenda wanaelewa, wanaona dunia wapi inakoelekea. Ukikaa na mtu ukamwelezea vizuri anaelewa. That's why ndio maana unatuona kwenye structure tunazidi kuongezeka, wabia wa champion wanazidi kuwa wengi, wengi wanazidi kuhudhuria Zoom. Kwa nini? Watu tuko field, watu tunafanya kazi. Tungekuwa leo tufanye kazi, tusingekuwa tumefikia hapo tulipofika leo. Kwa naamini kabisa ma vision, ndoto na maono yangu mimi naona kabisa, yani kufika mwezi wa 12 zaidi ya watu 150 na zaidi ya hapo watakuwa tayari wao wameshafika level ya 12, na kila mtu atakuwa ameshakivuna kila anachokihitaji. Kwa mimi naamini kabisa safari yetu ya Dubai ya trip ya kwanza na trip zingine zitakazofuata tutakuwa tunakuja timu, tunaweza ndege Emirates, tunakuja tumejaa as a champion kutoka Tanzania, wote tunakuja Burj Khalifa kwenye mji mkubwa top of the world. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu, Mr. Goodluck, tunasema uhalisia kweli, kila mtu anataka maisha mazuri. Tumeishi kwenye maisha ya umaskini kwa muda mrefu sana, lakini ndio maana huwa watu wangu mimi nawaambia kuna vitu viwili, kuna kutafuta pesa na kuchukua pesa. Sasa Forsage kama Forsage sio kutafuta pesa guys. Forsage kama Forsage ni kuchukua pesa, kwa sababu ziko wazi. Wewe ni upgrade level tu, una elimu, watu wana join, unatengeneza pesa. Sasa hiyo ni kutafuta au ni kuchukua pesa? Mimi nawaambia Huku ni kuchukua pesa, sio kutafuta. Tushatafuta pesa sana tukiwa peke yetu kwenye shughuli ambazo tumefanya, tumefeli. Tumelima mashamba, unalima majaruba, unafanya biashara ya mahindi, unafanya biashara ya mchele, unatoa Mbeya, unatoa Morogoro, lakini bado hatujafika tunakopataka. Lakini hapa umestay, uko umekaa kwenye kiti, unaongea na watu, mtu anakuelewa, anapofanya decision wewe umetengeneza pesa, anapofanya maamuzi ametengeneza pesa. Kwa hiyo nachoshukuru kama champion, viongozi tumesimama, tuliset benchmark ambayo nini tulikuwa tunakihitaji, ndio hiki tunachokiona kwamba tunahakikisha yule anayeanza lazima afikie malengo, lazima afike level ya 12, lazima ahakikishe anaambatana na watu wake kufika pale sisi tunahitaji, kwa sababu huyo mtu leo hii anaweza akakuchukia kwa sababu unamforce kufanikiwa, anaweza akakuona mbaya kwa sababu unamlazimisha. Tuendelee, mimi naendelea kuwalazimisha watu wangu. Kwa nini? Kwa sababu najua akifika kwenye level ya 12 huyo mtu atacheka, familia yake itacheka, watoto wake watafurahi, ndugu zake watafurahi. Kwa nini? Kuna kitu ambacho wana benefit kutoka kwa, lakini kumbuka tulikotoka, tukuma kuingia kwenye level ya 12, tulimvuta kuingia kwenye level ya 12, lakini muda huo anakuwa anatembea kibilionea, anatembea kifua wazi, ananata, ana gari kali, ana nyumba nzuri, ndugu zake wanafurahi. Kwa hiyo kimsingi, kwa wale ambao ni wageni katika hii Zoom na wale ambao tuko ndani ya biashara, kikubwa ni kupiga kazi, kazi iendelee. Kituo cha mwisho ni level ya 12, lakini kubwa zaidi tuendelee kushirikiana. Una changamoto, una shida yoyote, mweleze kiongozi wako, mweleze mtu aliyekushika mkono, mweleze shida yako, tutatue tatizo lililopo, kisha tuendelee na safari, kwa sababu lengo sio kukuacha njiani, lengo sio kukutupa njiani, lengo ni kufika na wewe katika mafanikio makubwa katika level ya 12. Kuna wengine inawezekana waamini kwamba labda hatufiki, tushafika hivyo, kwa sababu kufika level ya 9, kufika level ya 10, guys, ndio tushafika. Ni kuliko bakia ni kidogo tu, tuko juu ya mlima Kitonga, ni kusukuma tu unateremka chini kule. Kwa nini? Kwa sababu ugumu tumeshaumaliza. Ilikuwa ugumu ulikuwa ni kuanza. Mimi huwa naamini kwenye kuanza ndio upo kwenye ugumu, lakini kwenye kumaliza huwa sio ugumu, ni sisi wenyewe tu tunafikaje pale. Kwa kikubwa, ambao hawajaanza wafanye maamuzi ya kuanza hii biashara. Unaweza ukawa unasikilizia, ni vizuri kusikilizia, lakini kumbuka ndoto zako unazidi kuzipeleka mbali. Unapozidi kusikilizia, unajikuta yule aliyekualika anazidi kwenda mbali zaidi. Utakapokuja kufanya maamuzi ya kwanza, tayari yeye yuko busy na vitu vingine kabisa, hutupata ile support ambayo atakupa leo. Kwa kikubwa, ambatana na mtu aliyekushirikisha, ambatana na mtu aliyekupa fursa katika hii Forsage. Forsage guys, achana kitu kinaitwa Forsage. Leo kuna mtu mmoja nilimpa presentation, akanambia, Mr. Yohana, sasa nimekuja kugundua Forsage ni better than trade forex. Nikacheka sana, nikamwambia Forsage huwezi kuifananisha na forex, hii ni baba lao. Kwa hiyo kikweli, Mr. Goodluck, mimi nikushukuru sana kwa hekima na heshima ambayo unayo, kwa juhudi unayoifanya, lakini pia kwa kuweza kutenga muda wako kuhakikisha sisi unatufundisha watu ambao hutujui, kuhakikisha unatenga muda, unaacha vitu vyako vingine vya msingi, aidha ni vya msingi, lakini bado unatamani Yohana ajue, unatamani Mwebesa ajue, unatamani Samueli ajue, unatamani siku moja Samueli akae na watu zaidi ya 1000 wafundishe, bado unatenga muda. Kwa hiyo Mungu atakulipa. Sisi hatuna cha kulipa guys, ila Mungu atakulipa kile unachokifanya, na hiki ndicho kinachoonekana leo hii. Kama leo hii muda huu hatujalala, umeweza kutubadilishia ratiba. Muda tulikuwa tumelala, lakini umeweza kutubadilishia ratiba. Tupo tunasikiliza, tunajifunza nini, wapi ulimwengu unakoelekea. Kwa kikubwa zaidi, sisi champion kama champion tumejipanga ndani ya chini ya Mweleka. Kikweli ni mtu ambaye anatujenga sana. Kwa hiyo Mr. Goodluck, kinachokuahidi tu kwamba champion kama champion, mbia yoyote aliyeko ndani ya champion level ya 12 lazima afike. Tumeshajiwekea, ni lazima afike, either au hataki yeye mwenyewe. Lakini wiki graduation ya Ijumaa watu wengi sana wataingia executive level, lakini mpaka wengine pia tutakuwa tumeweza kuingia kwenye diamond. Kwa hiyo nishukuru sana, lakini pia nizidi kumpongeza sana kiongozi Mweleka. Ni mtu ambaye nashindwa nianzie wapi kumsifia, nashindwa nimuelezee vipi, napata kigugumizi ninavyomuona mtu Pia amuheshimu Mr. Mwoleka. Nashindwa kuelewa wapi muelewi Mr. Mwoleka. Kwa kikubwa mimi Mr. Goodluck, kwa upendo wangu wa dhati na kutoka moyoni, Mwoleka ni mtu ambaye nampenda sana. Inawezekana hajui hiki kitu. Kwa sababu gani? Bila Mwoleka mimi nisingekuwepo. Bila Mwoleka Forsage inawezekana ningejua mwaka 2040 watu wameshapiga hela wameondoka, lakini ameweza kunishika mapema kabisa. Kwa tunapozungumzia Forsage Tanzania tunamzungumzia Mwoleka. Kwa hiyo mimi napenda kumshukuru sana. Mungu azidi kumbariki, azidi kufanikiwa. Huyu mtu akifanikiwa, sisi tumefanikiwa, namna anavyosapoti. Lakini pia nipende kuwapongeza wale leaders wote ambao tunaambatana nao, ambao tunashirikiana nao katika haya. Madam Eva pia napenda tukupongeze sana. Narudisha kitu kwako Mr. Goodluck.
I say Mr. Yohana, nilikuwa natamania uendelee kuongea. Kwanza unaongea kama Mwoleka. Nimesikia yani kuna namna fulani ambavyo mnakuwa mnaongea sawasawa, na hii inaonekana mmeshibana na nyie ni business partners, na hiyo ndio namna ambavyo mnaweza mkashirikiana, kupendana, ule umoja, ile ndio kitu ambacho unaongea. Umeongea mambo mengi sana, mambo mengi sana ya msingi, na mimi binafsi nimefurahi kusikia feedback kutoka kwenu. Yaani nimefurahi kwa sababu hiyo feedback ndio inanipa mimi kuongeza nguvu kwenu, kwa sababu mtu akiinvest hela sehemu au nguvu akaona kile kitu kinalipa, maana yake ataweka nguvu ya kutosha. Lakini akiinvest nguvu, kwa mfano mimi nilikuwa nimeinvest nguvu katika English community, nikawa naona haisogei, yani iko pale pale. Nikaamua niifute, yani nimeifuta, nimeweka kitu timu nyingine ambayo inathamini. Kwa hiyo yani feedback ambayo hamwezi mkajua ni muhimu sana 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 kwetu sisi viongozi. Kiongozi Humphrey naona yuko anasikia, kiongozi Eva anasikia, na viongozi wengine wote wako wanasikia. Maana yake ni kwamba sisi tutaongeza nguvu ya kutosha mpaka kundi la kwanza liingie level ya 12, lije kundi la pili, la tatu, la nne, la tano, kwa sababu kama nilivyowaeleza, sisi tukiendelea kupushi, maana yake ile mizunguko watu hawa watu wakishapiga recycles tu basi sasa za X4 wanahama, wanaenda wanatua sehemu yoyote, wanaweza wakatua chini yangu, wakatua chini ya mtu yoyote. Sasa kama timu la Champions wote limepiga recycle likatua sehemu nyingine, unaweza kuwa umekaa tu umeshangaa umeshangaa kilipo ka level cha level ya 12 huko kimetoka kwa Flora Swai au kimetoka kwa Daniel Leonard au kimetoka kwa Gerard Miza. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi binafsi ninafurahia na tunaenda kuweka nguvu nyingi sana. Sasa nitamwomba kiongozi Eva kama akiwa katika mazingira mazuri. Kama upo katika mazingira mazuri fine, unaweza ukatusaidia kufunga meeting. Kama haupo kwenye mazingira mazuri, basi mimi nitafunga hii meeting, lakini nina raha sana. Kesho tena tutakutana pamoja. Tukishakutana pamoja tutaweza kufundishana tena, tutajiandaa kwenda katika graduation. Nitajadiliana na kiongozi Eva kesho tufundishe nini, lakini pia nina mawazo kichwani ya kitu ambacho tunaweza tukafanya. Ningependa sana tuwashirikishe sana na nyie, kwa sababu tunapokuwa tunawasikia, tunapokuwa tunaona, nataka siku nyingine pia, kwa sababu mimi naona kule kwenye field inakuwaje mnaleta watu wengi sana. Nilikuwa nataka hata siku moja hizo Zoom mje mpige hapa, yani mje mpige Zoom hapa hapa na sisi wengine wote, kwa sababu sisi tuko kwenye field hatupo. Kwa hiyo tuweze pia kwa sababu nyie mnajifunza kutoka kwetu na sisi tunajifunza kutoka kwenu. Sasa ngoja niangalie kiongozi Eva, kama utakuwa katika mazingira mazuri unaweza ukaongea, ila kama upo katika mazingira mazuri basi unaweza basi acha tu naweza nikafunga pia meeting. Karibu sana kiongozi Eva.
Asante, asante. Sio mazingira mazuri sana, kama mkisikia background noise poleni, lakini kikubwa hapa ni kwamba tunashukuru sana kwa feedback hizo. Asante Goodluck kwa kuweza kuwapointi hapo wachache ambao wakaweza kuongea, kiongozi nani huyu Samueli, Yohana, naona na Mwebesa, naona kwa siku ya leo Kifaru sijui yuko wapi. Kifaru itabidi next time tukupe fine kwa sababu Naona hujaandika, hujatoa uzuru yoyote na hujasema chochote hata kwenye chat box. Next time lazima tukupigie fine kidogo. Ya, sawa basi. Kwa kweli niwapongeze wote kabisa kwa jinsi ambavyo mmekuwa wasikivu, mnajifunza, na kweli kama Goodluck alivyosema, hapa ni elimu. Elimu ndio kitu kizuri kwa sababu ndio unaweza sasa kuweza kuwafundisha na wengine. Kwa hiyo elimu bora na ile kuwa na uongozi mzuri, leaders ambao wanaweza kuwaongoza na vizuri sana kuwasikiliza, na ndipo ambapo matokeo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, na pia ushirikiano wa hali ya juu, na vile ambavyo Goodluck alivyoonyesha hapo katika system, umeona kabisa vizuri jinsi gani ile partners, japo kuna ile aliyotangulia upline na aliyokuja downline, lakini huwa hatupendi kutumia downline na upline kwa sababu huku ni partners, yani wote ni partners. Unaingia kwenye business, tuna partner together, you make it, I make it, na hivyo tunasonga. Kwa hiyo sasa mmeona jinsi gani ile unapo concentrate, ameonyesha vizuri kabisa ni practically ile unapo concentrate na business partners ambao wanaenda vizuri, wanaenda kwa speed, kwa sababu tunasema money love speed, success of course ina involve speed. Kwa hiyo ni kitu ambacho una concentrate na wale ambao kweli wako hungry for success, kweli watu ambao wako coachable, kweli ni watu ambao nao pia wata duplicate kusaidia na wengine, kwa sababu sio inaishia kwa viongozi wale wachache, lakini duplicate na pia wengine wale partners waweze pia kuweza kuendeleza, kwa sababu community inaendelea kukua. Kwa hiyo niwapongeze sana. Nafikiri inatosha kwa siku ya leo. Mungu azidi kuwabariki sana. Asante sana, Goodluck. Sorry for the noises kidogo hapa, lakini nafikiri nimesikika vizuri sana. Niwapongeze na niwatakie jioni njema, usiku mwema, na tuendelee kupiga kazi kwa ushirikiano, na kama Goodluck alivyosema, ni vizuri pia viongozi nao wa step up na wao pia waweze kufundisha. Najua kwenye ground huko na the way mnapiga katika simplicity, basi ni vizuri pia hata huku katika Zoom mara moja moja taratibu, na kuweza na sisi kuweza kusikia kutoka kwenu, kwa sababu we all learning from each other. Asanteni sana jamani, na Mungu awabariki sana. Asante. Nakurudishia kijiti, mic kwako basi malizie.
Asante sana, asante sana kwa maneno mazuri ulioongea, lakini pia kwa viongozi wote ambao wameongea na wale wote ambao wametuma message kwenye grupu. Kwa kweli maneno mazuri mnaongea katika kila nani, kama ambavyo alivyosema kiongozi Eva, tunataka tuwasikie na nyie katika blockchain. Mimi nimefurahi sana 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 juzi kiongozi Juma alivyoipiga blockchain, kama mimi kama Joseph leo nani amepiga Forsage, yani hata zaidi hata yani mpaka mwenyewe mimi nikaa niko nashangaa, nikasikia kama machozi yananilengalenga, kwa sababu kitu ambacho tumekitoa watu wengine wanakitumia, wanaendesha maisha. Kuna watoto wanapata uhai kwa sababu ya hicho kitu tunachokitoa. Kwa hiyo naomba na nyie the champions mstep up, tuwaone kina Moleka kimataifa, kwa sababu unapokuwa unafundisha kwenye Forsage unafundisha kimataifa, unawafundisha watu wengi. Lakini ukiwa umekaa sehemu fulani hivi, labda kwenye mgahawa, unafundisha locally. Sasa hii itakusaidia wewe kutengeneza biashara yako kimataifa. Basi mimi ndugu zangu, naomba niwatakie usiku mwema. Mungu awabariki sana. Tutaonana kesho. Basi na kila laheri. Asanteni sana. Bye bye.